Umesha change?
Yes.
Uko sure?
Mm.
Okay, wacha ni kwanza ni verify location. I see it. Hebu kwanza toka nione inakaaje.
Christ.
Yeah, hiyo iko sawa. Umeona kweli? Iko salama. So tukifika pale, wewe ujifanye ni kama anakukaribia anakutaka, lakini wewe hutaki hizo mashughuli.
Mhm.
Wewe akili yako inafikiria about how well we can help each other. Ni sawa?
Mm.
Usimpatie kazi rahisi vile. Unajua anaweza kuwa naona hivi, hajui wewe saizi ni mtu umechoka na uhalifu. Ama ni aje?
Mm.
Umechoka na uhalifu, unataka kukuwa na maisha nzuri. Hutaki kuingia kwenye hizo tabia na mienendo mbovu mbovu, si ndio?
Mm.
So want you to be smart.
Okay.
Na mimi nitakuacha ukienda. I'm going to follow this direction. Alafu nikiona vitu zimeenda pabaya, I'll be getting the signals from the receptor I'm going to give you.
Mm.
Naenda kupatia receptor inakaa ka kimic, sawa?
Mhm.
So upange na yeye nini, utake hata kupeleke mahali je yuko unataka kumsalimia, ndio angalau uweze kujua siri mbili tatu, si ndio?
Mm. Mm.
But for me all along that time nitakuwa najipanga, sawa sawa.
Mm.
So usijali, I'm with you in this process, don't worry.
Okay.
Okay. Location sent. Kumbe ako mbali kidogo.
Mm.
Patie dakika kidogo tu tutakuwa tumefika hapa. Hii si kitu ngumu. Okay, location ndio hii. Pita hapo. Okay, sawa. Sawa. So kazi ikipatikana hivyo, we don't play. Ni kuchangamka.
Changamka.
Kuchangamka. Umewasikia ile methali ya siku za mwizi ni ngapi?
40.
Huu zake leo, 40 zake leo zimefika. Ndio hivyo. Na next time Sharon, ai, next time usichezwe venye umechezwa hivyo bwana.
Mm. Mimi sikuwa najua.
Utakufa kwa mikono yetu sisi. Ile yenye tulikuonyesha ni kionjo, cheka tu. Sasa wewe umesema ni hali tu ya kutafutia watoto.
Mm.
Kwani kuna watoto wangapi ama ni madada zako ama mandugu zako?
Kuna mtoto mmoja so wanakaa na mom home, so inabidi nitoke nikuje.
Oh, inabidi umprovidie.
Eh.
Okay. Okay. Ni mtoto kijana ama msichana?
Sana.
Okay. Na huyu jamaa ulikutananga na yeye wapi? Online ama?
Ah, mi kuna siku naenda duka nikakutana tu na yeye.
Mm.
Eh, akanisimamisha akaniomba namba.
Mm.
Eh, hivyo. Na hivyo ndio vitu zilianza kuwa.
Kwani alikuongelesha na lugha gani?
So mi sikuwa najua ni mtu mbaya. Hmm?
Alikuongelesha na lugha gani?
Eh, ni kama niliingiza tu box haraka.
Ukaweza kuingia box yake hivyo?
Hata sijui hata.
Ama alitumia majuju?
Ni kama alitumia vitu, mi sasa sijui. Nikaingia box na mi si rahisi. Acha nikubali tu haraka.
Niko na ofisa mwingine hapa ni rafiki yangu na yuko single.
Mm.
Na Tu watu wenye wako na watoto kama nyinyi
Ai, hao wenyewe watatupa, hao wenyewe hawataki watoto wanatupa huko, wanasema after wakisha kuoa, wanakuambia uneglect huyo mtoto, either aishi huko kwenu ama hivyo iishe.
waweze kuishi na wao. Ai.
Eh, hivyo ndio watu hufanya. Si wote tu ukubali ati ai.
No.
Yeye labda
Huyu mzuri sana huyu. Huyu. Ah, huyu utashukuru.
huyu hata labda anakudanganya. Anakuambia tu kwa story, lakini sasa
Amekuwa kwa forces for quite some time now.
eh,
Na ni mtu hata saizi nikikutanisha na yeye anaweza badilisha maisha yako.
eh.
Unaonaje?
Eh, mi hata vitu zimenihappenia hata sitamani kwanza. Acha tu ni settle kwanza ndio nitafikiria hiyo. Eh. Eh.
So wewe saizi hutaki mapenzi tena.
Ai, sasa nangoja kama hata sitamani kufikiria vitu.
So huyu jamaa wetu sasa nimwambie kwa saizi ni mbaya.
Eh, ni mbaya.
Na mimi pia alikuwa anataka nikuwe na mabibi wengi. Hutaki kuongezeka kwa list.
Ai, gai, gai, gai. Ati mabibi wengi. Ai.
Aliniambia nikiwa na mabibi wengi ndio nitapata mali.
Gai, kwani wako na mali kiasi gani?
Na hiyo mali mtaweza kukula na amani.
Ai.
Sasa shida ninaweza kukuchukua ukuje ukidnap watoto bwana.
Sasa unaona wewe ndio unafikiria tena vitu zako.
Ai, naweza kukuchukua nipate friji imeenda.
Kai.
Sahani ndio hizo.
Kwani unanifikiria mimi ni mhalifu kiasi hicho?
Sha.
Nafikiria mimi ni mkora mkora the way you think.
No, unajua pia ni kujipanga my friend, ni kutahadhari kabla ya hatari.
Hapana. Mm.
Tunaziba ufa ndio tusijenge kuta.
Ukuta.
Nice one.
Mm.
So kwenye harakati za kuziba ufa lazima akili kuwe juu.
Mm. Sharp. Mm.
Sharp.
Mm.
Umesikia maneno ya masharp boy?
Mm.
Yeah, but I don't want you to fall in such traps again.
Mm.
Na uokoke pia. Unajua kitu inawaharibia nyinyi ni kujipata kwa mkono mbaya ya serikali kwa sababu ya kutaka mengi.
Mm. Mm.
Kuwa mtu wa kutosheka, kuwa mtu wa kupenda Mungu na pia uokoke.
Mm. Okay. Mm.
Ndio angalau hata wakati vitu zinaanza kukame up, you still have somebody like God to see you through.
Mm. Mm.
Ama ni aje?
Eh.
Yeah. Unajua Mungu ni Mungu wa rehemu.
Mm.
Mi naweza kosa kukuhurumia, naweza pata huyu na wewe nikuweke ndani kwa mbinu tofauti tofauti, being that sahi I'm private na niko SOF, kukumaliza inaweza kuwa one touch, but now Mungu na atakurehemu.
Mm.
Mungu sio kama sisi.
Mm.
Si unasikianga sio kama, sio Kamau, si ndio?
Mm.
Mungu sio Kamau kabisa. Mungu sio Kamau. Okay. Hope huyu hayuko mbali sana. It's just a few yards away. We are just gonna get him. It's a matter of short time and some willingness. But I want you to promise me that I'll never find you in wrong hands.
Eh, I promise sitarudia tena. Si ndo nakwambia. Hata vile unaniambia sijui maneno whatever mapenzi aya. Sita fall tena kwa hizo matrap.
Hutaki kuwa kwa shida tena, si ndio?
Eh, eh.
Si unaona venye nakuletea shida?
So unaona nimesababisha vitu zenye hata mi hata mwenyewe sikujua nitaingia ndani, nishikwe, nimepeleka, nimechapwa guy. Mungu tu anisaidie.
Wewe ulikuwa tu kwa harakati zako za kutafutia ule mtoto wako mmoja, lakini sasa ikakuletea taabu.
Eh, tabu.
Okay. Na huyu kimende wako ni kama ni mjanja, kwa sababu hii safari yote anatufanyia, anadhani kumpata itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu venye anafikiria.
Labda anashuku, naweza kuwa nakuja na watu.
Ndio sasa yeye mwenye ameamua kujificha.
Si hujawahi msaliti before? So definitely he's trusting you big time.
Yeah.
So being that she's trusting you, we want to destroy his trust today. Once and for all.
All.
Once and for all. Nina huzuni moyoni, mimi siimbi nalia. Namlilia Malebo amekata kuokoka. Anyways, that is how life is. Malebo hajabadilika, sasa siimbi nalia. Tangu zamani ninao wengi rafiki, kamnunulia chang'aa, bangi, sigara na pesa. Nikimuonya Malebo, oh, sasa hajabadilika, na mimi siimbi nalia. Oh. Okay, we are 4 minutes away, I guess so. And we must be accurate. Yeah, guy. Hizo barabara. Hope umeshika hizi maeneo ndio wakati ambapo tutakuwa tunarudi isikuwe tena ndio tunataka kupotea tena. Okay. This place looks familiar. Naona map inasema hapa. So I want you to be tactical. Emmanuel, nataka uende na yeye. Don't worry. I'll be following through. Sawa sawa?
Okay.
Yes, shika. Then hii hapa, hii ni chip. Hiyo utashika vizuri. Tunakufuata kisiri, sawa? So once umefika pale, wewe jifanye hakuna kitu inaendelea. Jifanye venye kuna, si unaelewa tu? Yeah, the rest uniachie. Sawa?
Okay.
Nitakuacha ukienda na mimi nitaenda nijifiche. Sawa sawa? Nitaenda nijifiche.
Sasa inafaa niende na simu ama? Sasa sijui nitaenda na yako. Okay. Mwenda tu kuku watu.
Umeniweka juu. Nilikuwa na haraka.
Kupata pikipiki ilikuwa shida.
Ai. Si ungeniambia nikukujie?
Ai, sasa mimi si ulisema sijui uko busy, nikaamua tu aya, wacha tu nichukue pikipiki nikuje.
Ningekukujia juu. Umenikalisha.
Sitakalisha.
Niambie.
Nimekumiss lakini kuona. Eh.
Sasa umeniona. Furahia.
Kwanza tu hujanipea hug, unaniambia tu sijui nini. Eh, hivyo sasa.
Niambie sasa.
Ah. Mimi nilikuwa nimeboeka tu huko kwa nyumba, nikaona wacha nikuje nikutembelee ama nikuite tukuje tumeet hivyo. Sasa unajua tu. Eh, nilikuwa nimekumiss.
Niambie sasa. Unataka aje?
Sasa unajua tu lakini. Mbona hujanipatia kitu yenye nilikuwa nimekuitisha?
Nimesahau, hebu nikumbushe.
Nilikuwa nimekuitisha kitu. Sasa utanibuyia ilikuwa nini? Hata nimesahau hata mimi mwenyewe.
Nini?
Ilikuwa surprise, sijui ilikuwa kitu, ilikuwa sijui ni simu ama ilikuwa nini. So, Eh.
Ni simu unataka?
Eh.
Ni how much?
Mimi nataka hiyo ya Camon 40, so sijui.
Ni how much?
Mi sijui, so ilikuwa kama surprise. Sasa si ni wewe ndio ulikuwa unilete surprise.
Sasa ufanye hivi, si wache nikuwekee. Juu unajua haijafika 40K. Iko inachezea hapo 35 hapo.
Eh.
Nikuwekee ama nikununulie simu?
Hey, itabidi basi uniwekee.
Eh, si wache nikuwekee. Eh. Sasa juu mimi ukiniambia nikuletee sipatikanangi.
Eh. Kwani wewe unakuanga wapi? Kwanza hata unapiganga mashughuli gani by the way? Hujai niambia?
Usijali.
Mbona, mbona?
Shika uweke namba.
Ai, mbona? Hmm?
Sasa unataka nikuambie shughuli zinafanya ufanye nini?
Eh, si mimi ni demu yako, mbona unanificha by the way?
Ai, hapana.
Hmm? Mbona unanificha?
Ai, hapana. Nauzanga manguo Gikomba.
Ah, no. Mbona tu hujai niletea hiyo manguo ya hujai niletea by the way?
Sasa uniambiangi unataka.
Ai. Hapana, hujai niambia lakini.
Imefika?
Eh, ta confirm.
Sasa niambie sasa mazuri.
Haya, mazuri hakuna. Kwa tu nataka nikuone. Nilikuwa nimekumiss.
Sasa umeniona umefurahia.
Eh.
Sasa naweza maliza haraka juu niko na shughuli naenda kufanya.
Ah, hiyo shughuli ni gani unaenda kufanya by the way?
Nadai kwenda soko kidogo before kufungwe niende 1 2 1 2 alafu nirudi hivi.
Mm. Ai. Mbona haraka tu hivyo? Na hiyo kwanza hiyo ya haraka haraka, hiyo ya haraka haraka ndio nafikiria.
Unajua kesho siko free, so siwezi pata time ya kwenda soko.
Mm. Ah. Ah, hapana. Hapana, at least unafaa kupata time. Yaani hivi hata ni kusimama hivi na wewe ni kama na waste time yako, si ndio?
Sasa utakangi kukuja kwa nyumba?
Ah, hapana.
Wewe unatakanga tu tupatane tu kwa barabara hivi.
Si ndio mzuri?
Ai, hapana, natakanga ikue private.
Eh. Eh? Eh.
Si ati public kwa watu hivi.
Eh. Oh. So mi kuna kitu imenikuja kwa kichwa. Na kuna day uliniuliza about nini huyu bosi wangu ambaye ni Jay. So imekuwa ikinisumbua sana kwa kichwa. So ulikuwa unaniuliza about Jay. Huyu Jay ndio.
Sasa kwanza wewe acha nikuambie.
Eh?
Sasa wewe ujue wewe si mtu wa kuandikwa maid.
Ah, hapana, mbona?
Hapana, wewe msichana mrembo hivi unaandikwa aje maid? Surely.
Si ndio naweza fanya maid.
Nini sikupeangi? Alafu una sasa na wewe na hii kichwa yako kubwa unataka tu kuandikwa maid huko, nini sikupeangi?
Sasa si hata si at least unaweza tafuta pesa yenye unajikimu na si ati kila kitu unategemea nini?
Hakuna. Nakupeanga pesa.
Eh, mi sikatai.
Nakununulianga.
Eh.